Mambo vipi? Nyuma yangu nina Subaru Impreza. Twende kazi. Sasa twende ndani tukaione. Na hivi ndivyo ndani ilivyo. Hii ni steering yake nzuri kabisa, na hii ndo dashboard yake ya kupendeza. Hii ndo redio ya Subaru. Hii unapoona hapa katikati ni vitu ambavyo vina control AC. Hii ndo gear lever bwana. Then hii ndo handbrake ambayo unaipandisha na kuishusha. Upande wa storage, hii ndo storage yetu ya kwanza. Sawa. Kuna storage ya pili ambayo unaweza hata ukaweka simu, storage ya tatu, storage ya nne, na hii ndo storage kubwa kabisa. Sasa unajua nini? Kuna viti vizuri kabisa ambavyo ukikaa unajifeel very comfortable. Na sasa tunaingia upande wa nyuma. Na hii ndo siti ya nyuma. Nyuma bwana, wana uwezo wa kukaa watu watatu. Mtu wa kwanza akakaa hapa, mtu wa pili hapa na mtu wa tatu akakaa hapa nilipokaa. Subaru ina uwezo wa kupakiza watu watano, ina maana dereva pamoja na passenger wake na abiria wengine wa nyuma. Viti vyake ni vizuri kama nilivyokuambia mwanzo. You know what? Amazing part of this car bwana, imekuja na kiti kizuri ambacho kinafungwa kwenye magari ya mashindano. Na hivi ndivyo buti yake ilivyo. Njoo ione bwana. Buti yake ni kubwa lakini sio ya kuingiza mzigo mkubwa sana. Hii chuma bwana imefanywa clearing na kampuni ya kuitwa Skybridge Logistics, mabingwa kabisa wa misimu yote. Karibu sana.